Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Asante sana kwa wale ambao mumenitafuta, wengine mmenipigia simu na kunijulia hali. Nipo sawa kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mengine si ya kusema mtazamaji wangu. Kuna taarifa hapa ambayo ninaomba niweze kuwaeleza. Safaricom, kampuni ya mawasiliano katika taifa letu la Kenya, wamelazimika, baada ya kulazimishwa, wamelazimika kurudisha paybill ambayo Edwin Sifuna alianzisha ili mradi wa Kenya waweze kumchangia kidogo kidogo 10 10 20 20 ili apate pesa za mafuta kuweka kwenye magari ili waeneze injili ya Kasongo One Term kwenye mikutano yao ya Linda Mwananchi. Nimeona zaidi ya mashabiki 100 wakiniambia, Bwana Ezra, kindly tunaona uko na platform, ambia Wakenya kwa platform yako waweke nambari pale, wale ambao wako na kitu kidogo wanaweza wakamsukumia Sifuna 10, 20, 30, 40, 50 ili aweze kupata za mafuta. Kumbuka kwamba sio Sifuna aliweza kuanzisha hii paybill, ni Wakenya walihitaji. So kwa wale wakosoaji wa serikali ambao mnasema eti kwamba Sifuna ameanza kukaa omba omba, may I remind you that Wakenya ndio waliomba Sifuna aanzishe hiyo paybill, wamchangie kitu kidogo ili aandae mikutano kila wiki ya kuendeleza injili ya Kasongo One Term. Sikiliza hii kanda vizuri, utagundua kipindi ambapo Sifuna walipokuwa kwenye mkutano mahala, ninafikiri kwamba walikuwa Trans Nzoia pamoja na Bungoma, wananchi walisema kwamba wanahitaji paybill ya Sifuna.
So wanauliza paybill Njoroge wanaiti hey.
Na Sifuna akawasikiliza wananchi, akafungua hiyo paybill ambayo ni 3033049. Hii ndio paybill. Ukitaka kuchanga unaweza ukachanga kile kitu kidogo. By the way, changa hata 10 bob ili tuweze kuhakikisha kwamba Bwana Kasongo anaenda nyumbani, ametesa wa Kenya. Sasa Sifuna akafungua hii paybill ya 3033049 mahala ambapo unaambiwa account number, weka nambari yako ya simu, tuma 10 bob. Kufika jana, leo sijajua, kufika jana siku ya Jumatano tarehe 22 Julai, Sifuna walikuwa wamekusanya milioni 2.2. Serikali ikajamu, haiwezi ikawa kwamba Sifuna anapendwa, wananchi wanamchangia pesa. Serikali ikapiga simu Safaricom, wakafunga ile paybill ya Sifuna. Sasa Sifuna akaja kwenye mitandao ya kijamii na kuwaambia Wakenya kwamba serikali imefunga paybill ya wananchi wa Kenya ambayo walikuwa wameitisha ili kuchangisha pesa kidogo ambazo wako nazo ili wamnunulie Sifuna mafuta, wamulipie DJ, walipe tent, injili ya Kasongo One Term iendelee mbele. Sifuna akaja akachapisha hivi: Safaricom wamefunga paybill ya mwananchi after orders from above. Na ukiona hapa Wakenya wamelipuka bana, 90,000 likes, more than 90,000 likes, 23,000 comments. Hiyo ni upande wa Facebook. Facebook ikawaka bwana. Wakenya wakaenda kwenye ukurasa wa Safaricom wakawaka pale, wakawasha moto.
Kwa Wakalenjin wanasema kwamba ilalmat. Wakawasha moto pale bana. Walipowasha moto kwenye ukurasa wa Safaricom, Safaricom wakasalimu amri, wakarudisha ukurasa ama wakarudisha paybill ya Sifuna. Ninaomba uweze kutembelea page ya Safaricom upande wa Facebook. Angalia tu hata chapisho moja ambalo Safaricom imeweza kutoa. Angalia comments, matusi tupu kutoka kwa Wakenya kwa sababu walifunga paybill ya Sifuna. Ukituma hata 10 bob itakuambia E Sifuna, yani Edwin Sifuna. Sasa Edwin Sifuna alituambia kwamba Safaricom walifunga hiyo paybill kwa sababu walipata orders from above. Who is above? Ni William Ruto. William Ruto ndiye yuko above, ndiye yuko pale juu. Yeye ndiye alipiga simu akasema kwamba funga hiyo paybill ya Sifuna. Kwa nini? The guy is receiving money to campaign against me. Safaricom wakajaribu hilo, lakini walikiona cha mtema kuni. Ninafikiri kwamba hawatarudia tena. Sasa Sifuna baada ya like 2 hours akarudi akasema hivi, wamerudisha hiyo paybill. Angalia hapo, akasema hivi, eish, mumewapasha wakaogopa, paybill is back. Na hilo chapisho liko na 87K, yani 1000 likes, 15,000 comments and more than 315 share. Yani nakuambia kwamba Kenya wako, yani Wakenya wako na moto. Wakenya wameona kwamba Sifuna ndiye ataweza akawaokoa. Alafu mtu anajaribu kucheza na yule mwenye Wakenya wameona kwamba atawaokoa Wakenya. Let me tell you, Sifuna sio kiongozi wa kwanza kuchangiwa. We have so many leaders worldwide ambao wamechangiwa bana, including Obama. Obama alichangiwa pesa za kampeni. In America it is allowed. Mashabiki zangu kutoka Marekani, ninadanganya? In America that one is allowed. Huh? Obama wakachangiwa. Akina Hillary Clinton walichangiwa pesa za kupiga kampeni. Akina Harris Kamala walichangiwa pesa za kupiga kampeni ya Marekani. Akina Donald Trump walichangiwa. No one mwenye amekuwa rais upande wa Marekani bila kuchangiwa, unless utangaze penye unatoa hizo pesa zako za kupiga kampeni. Even billionaires, even trillionaires wanachangiwa pesa za kampeni. Even Zakayo himself, William Ruto, 2022 alichangiwa pesa za kampeni. Alikuwa na TIN number, alikuwa na paybill. Who is he? Anafungia Sifuna paybill number asichangiwe pesa. Wakenya wamemwambia kama unataka tukuje hapo, endelea kufunga paybill ya Sifuna. Vile vile Wakenya wameambia Safaricom, kama munataka we boycott your merchandise, your network, try us next time kufunga paybill ya Sifuna. You know, I'm a messenger. Mimi ninawaambia kile ambacho nimeona. Kenyans have threatened to boycott Safaricom. Wamewaambia kwamba the next time you will try this, we will boycott you. This is the last warning. Do not try. Try at your own risk. Sasa kwa mashabiki zangu, hii kanda niliweza kuiunda kwa minajili ya Sifuna. Sifuna is a young man like me. Though mimi I'm heading 30s, Sifuna is around 40s. So ako ahead na nishinda zaidi ya miaka 15 na I'm heading 30, Sifuna is heading 40s. Kwa hivyo nikaona ni heri sasa ni support kijana mwenzangu. Kwa sasa hivi We need a strong leader from opposition mwenye tawasha moto, atapeleka moto kwa serikali, and that one is none other than Sifuna. Wengine wapo, sijawakataa, lakini unajua strong candidates wanaonekana kutokana vile ambavyo wanazungumza kwa wananchi. And according to me, sijadunisha Matiang'i, sijadunisha Kalonzo, sijadunisha Gachagua, wote wako na nguvu, but Sifuna yuko na energy ya vijana. Gachagua yuko na energy ya mobilization. Matiang'i yuko na energy ya kuchapa kazi. Kalonzo yuko na energy ya kuongoza na yeye. But young man Sifuna yuko na capability. Kwa hivyo kile kidogo ambacho uko nacho, 50, 100, 200, mtumie kwa hiyo paybill na utabarikiwa ili waendeleze injili ya one time. May God bless you. Zidi kuniombea. Nina imani kwamba Mungu atanionekania. Zidi kuniombea. Hicho ndicho kibuagizo ambacho ninawaachia. Unajua, kwa wale ambao mlisoma shahiri, poem, shahiri, tuko na ule mstari ambao unajirudia rudia kwenye shahiri, kibwagizo. Mnitie kwa maombi. Mwenyezi Mungu awabariki.